Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya asila, maswali yamenifikia, na swala letu la mwanzo kabisa muulizaji anauliza, assalamu alaikum, nina swali naomba kuuliza, ni bora kuchinja kondoo siku ya Idi? Jawabu la swala hili, inna afdala al-udhiya, hakika kichinjo kilichokuwa bora zaidi kwa mwenye uwezo, al-ibilu, ni kuchinja ngamia, kisha al-baqar, kisha ng'ombe, thumma al-ghanamu, kisha kondoo, thumma al-ma'zu wadh-dha'n, kisha mbuzi na wengineo. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, la yanbaghi, hapaswi muislam atakallufu fi al-udhiya, kujikalifisha ikawa hana uwezo katika kuchinja, au almubahat, au akataka sifa na yeye kujionyesha. Bal inma yanzuru kullu mri'i lisa'atihi halati wa basati malihi, lakini kila mmoja angalie nafsi yake na nafasi yake na hali yake ya maisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, mwenye wasaa atoe kadiri ya wasaa wake, na mwenye dhiki atoe katika alichompa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa una uwezo wa kuchinja ngamia, ahlan wa sahlan, nafasi ni nzuri na fursa ya dhahabia. Na ikiwa huwezi, basi ng'ombe yupo, ikiwa huwezi, kondoo, mbuzi na wengineo. Wallahu a'lamu wa ahkam.